Jina naitwa Fikiri Msimu Susa, na ishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi ambazo imeendelea kuchukua kuhakikisha kwamba daraja hili linafunguliwa kwa wakati ili wananchi wasiwe na foleni kubwa kama tunavyoona sasa hivi. Kwa hiyo naona kama serikali inafanya vizuri na nashukuru Mheshimiwa Rais Samia basi na wasaidizi wake waweze kuliangalia hili na daraja liweze kufunguliwa mapema kama ambavyo imesema tarehe 19 mwezi huu itafunguliwa. Tunashukuru sana wananchi.
Katika eneo la kiuchumi ambao tunaujenga katika content ya muda, unadhani litaondoa nini ambao ilikuwa inaleta adha kwenye kuharakisha maendeleo?
Daraja hili linahudumia nchi karibu tatu. Kuna Burundi, kuna Rwanda, linahudumia nchi karibu tatu hivi. Kwa hiyo ukiangalia ile population ya hizo nchi tatu na magari yanayokwenda katika nchi zile, ili daraja likifunguliwa itakuwa ni kichochezi kikubwa sana cha uchumi kuweza kuleta mabadiliko makubwa sana.
Kwa jina naitwa Moshi Idi, mkazi wa Busisi Kivukoni.
Daraja likifunguliwa, nadhani uendelevu wa biashara yenu itakuwa.
Endapo daraja litafunguliwa, uendelezaji wa biashara yetu utapungua, kwa sababu hapa gari tena hazitosimama, na sisi hapa tunategemea abiria, na maana abiria wanapokuwepo hapa ndio sisi tunategemea abiria ili tufanyeje, tupate biashara.
Kwa hiyo kuna wakati unasema da, bora daraja isingekuwepo.
Hapana, sio kwamba daraja lisingekuwepo, daraja lingekuwepo, isipokuwa tulihitaji tuwekewe stendi, tuwekewe parking. Hata kama mtu atakuwa anatoka safari zake, atapaki gari, atakuja kutuchangia dagaa, atatuchangia samaki, atatuchangia chakula. Lakini sasa hivi hivyo vyote havipo, na maana mtu atatoka atapitiliza, na maana uendeshaji wa biashara yetu kwa kweli umepungua.